Mungu, na itika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.
Ni matumaini yangu hujambo na karibu sana mpendwa mdau na rafiki pia wewe ambao unafuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Siku nyingine nzuri ninakukaribisha hapa mahala ambapo unapata kufahamu simulizi mbalimbali, hasa zile safari za wito juu ya wale ambao tunakuletea hapa. Kwa namna pekee kabisa, hii ikiwa ni episodi ya kwanza, ninakukaribisha upate kujumuika nasi kuanzia sasa hadi pale mwisho ambapo tutaweka utuo kwa siku hii ya leo. Ninayekukaribisha wasaa huu, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo nisiyestahili, na mezani kwetu hii leo nipo naye Askofu Dr. Method Nkyabonaki Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Katika safari ya wito siku hii ya leo atatueleza mambo kadha wa kadha juu ya yale ambayo alikutana nayo kuanzia kule Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam hadi hivi sasa akiwa askofu msaidizi katika Jimbo Katoliki la Bukoba. Nina imani kwamba muda huu utakuwa mzuri sana kwako kupata kujifunza yale yaliyo mema juu ya safari hii ya wito ya baba huyu ambaye huenda hazungumzwi sana katika midomo ya watu, lakini ni chapa na lulu katika taifa hili la Tanzania. Nikukaribishe upate kuambatana nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, hongera sana kwa utume.
Milele amina. Asante sana na wewe hongera kwa kazi kubwa ya Mungu unayofanya,
Asante sana. Ni siku nyingine tumekutana tena hapa, ni kitambo kidogo, mara mwisho tulikutana tukimzungumzia mwanamtukuka wa Afrika Kardinali Rugambwa.
ambayo ilikuwa nzuri sana na watu wanaifurahia sana.
Nashukuru kwa hilo. Leo tumebisha hodi hapa jimboni Bukoba kwa ajili ya kutushirikisha juu ya safari yako ya wito. Kuna mengi ambayo umeyapitia, umekutana nayo katika safari hii, lakini hili tunataka uwashirikishe na watu wengine, huenda ikawa chagizo kwa watoto ambao ama vijana ambao wanakutazama siku hii ya leo katika kipindi hiki cha safari ya wito. Mtu anapoitaja jina Kalema, kichwani kwako inakuja picha gani na chimbuko hasa ni wapi la kwako wewe, ukizingatia baba na mama wanatokea sehemu gani, lakini pia utujuze kuhusu walau Method Kilaini.
Unapoongea juu ya Kalema, Kalema ni kituo cha afya.
Ndio.
Kituo cha afya kiko pale karibu na mission ya Kashozi.
Ndio.
Kile kituo cha afya nakikumbuka kwa sababu nilizaliwa pale. Najua babu yangu alikuwa mtu makini sana, alijifunza chini ya Wajerumani. Hivyo mama yangu alipokuwa mjamzito na karibia kutaka azalie nyumbani. Nilikuwa mtoto wa kwanza katika kwa baba yangu. Hivyo akawampeleka pale kwenye kituo cha afya wakati ule ikiwa zahanati ndogo ya Kalema, hasa kwa ajili ya kliniki ya kina mama. Na pale ndio nikazaliwa. Tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 1948 saa 12 jioni. Babu alikuwa ananiambia kila kitu. Najua alikuwa anapenda sana kujua mambo hayo.
Ndio.
Hivyo naikumbuka vizuri sana.
Tutakuja tuzungumzie baadaye kuhusu mwezi wa tatu. Inaonekana huu mwezi umebeba mambo mengi mazito.
Mengi sana, mengi sana mazito kwa ajili yangu mimi.
Tunafahamu marehemu Mzee Paulo Mutegeki, mtoto wa Kyabonaki wa ukoo wa Abayuzi, na mama yako Masteria Kokutona binti Balilonda ni wa ukoo wa Abagiri, ambapo wao wazazi wako wote ni wazaliwa wa Katoma hapa Bukoba. Hili jina la Kilaini limetokea wapi?
Jina la Kilaini ni zuri.
Ndio.
Unajua jina la utani, sio jina kabisa la ukoo au la nini.
Ndio.
Babu yangu Nkyabonaki Kilaini alikuwa amezaliwa Nkyabonaki maana yake utaona nini.
Ndio.
Baba yake alikuwa amefariki, mama yake amefariki.
Ndio.
Walipokuja Wajerumani wanahitaji wanafunzi wa kwenda shule, hasa walikuwa wataka watoto wa kitemi na nini. Sasa watu walidhania kwamba kwenda shule ni kuharibu mtoto. Hivyo wakakataa kupeleka watoto wao. Huyu mtoto ambaye alikuwa ni yatima wakamtoa aende afanye nini, hata akifa hata akiharibiwa kitu, ndio wakamtoa kwenda kwa shule za Kijerumani. Hiyo ndio akawa katika wale wa kwanza waliofuzu mwaka 1907 katika shule ya Wajerumani.
Ndio.
Alikuwa anaongea Kijerumani vizuri sana na anaweza kuandika mwandiko mzuri. Anasema mimi nafanya kama kuku. Yeye alikuwa anaandika mwandiko mzuri sana kama ule wa Kijerumani. Na hivyo alipomaliza akafanya kazi katika duka kubwa, katika kituo kubwa cha baba moja alikuwa anaitwa Klein, mzungu. Sasa mzungu alipoondoka na ile duka ikabaki, akabaki mle ndani, walikuwa wanaita duka ya Kilaini, duka ya Kilaini. Basi na hiyo akaanza kumuita Kilaini na jina likashika.
Na mimi nilipomaliza kidato cha 4 nikageuza jina langu, nilikuwa naitwa Mtashoboru ambao ilikuwa refu sana. Basi nikajiita Kilaini, na mpaka leo watu hata na jina la kwanza hawalijui wengine la Method. Wanajua wanaita Kilaini.
Askofu Kilaini, Askofu Kilaini.
Askofu Kilaini. Nikaingia kabisa.
Kwa hiyo kumbe hili jina halikutoka kwenye ukoo, ni jina la utani ambalo babu alipata kurithi lile duka la Mjerumani.
Hapana, ni utani tu. Ilikuwa jina la utani. Kutoka kwa Mjerumani. Ni jina la Kijerumani.
Nilikuwa nakuja hapo kwamba kiurahisi kabisa tuseme kwamba Kilaini ni jina la Kijerumani ambapo sisi huku Wabantu tulishindwa kutamka toka Kilaini.
Wakasema Kilaini badala ya Klein. Babu yangu alikuwa anasema Klein.
Ndio. Na nini hasa kilikuchagiza hadi ukaamua ujibadilishe jina na kujiita Kilaini sasa kutoka?
Kwa sababu nilikuwa nampenda babu.
Ndio.
Unajua baba yangu na mama yangu walikuwa wanafanya kazi kule Moshi. Hivyo baada ya mimi kuacha kunyonya, baba aliyekuwa anafanya kazi Moshi akaenda na mke wake. Mimi nikabaki na babu yangu Nkiabo na Kilaini na bibi yangu Felista Bitindi.
Ndio.
Wakanilea. Hivyo Bitindi nikamwita mama yangu na huyu nikamwita baba yangu. Nimekuja kumwita baba yangu baba karibu nimeshakuwa padre.
Ndio.
Nilikuwa namuita jina lake tu ta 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 dira kinani. Lakini baba alikuwa ni babu, mama alikuwa ni bibi.
Ndio.
Hivyo ndio kwa kweli alinilea na akanifundisha historia na akanifundisha thamani ya binadamu na kila kitu. Kama bibi aliyonifundisha kusali. Bibi yangu alikuwa amebatizwa, babu hakubatizwa kwa sababu alikuwa na wanawake wanne.
Ndio.
Bibi kwa sababu alikuwa wa kwanza akabatizwa. Hivyo ndiye alinifundisha sala, ndiye alikuwa ananipeleka kusali, ananibeba mgongoni na kwenda kusali kanisani. Hivyo wale watu wawili kwa kweli siwezi kuwasahau hata kidogo katika maisha yangu.
Na wewe ulibatizwa parokia gani hasa, na labda unakumbuka zile safari za pikipiki za babu yako zilichangia wewe kupenda kwenda kanisani?
No, kwenda kwa babu alikuwa haendi kanisani, bibi ndiye alikuwa ananipeleka kanisani kwa mgongoni.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tuna kwanza kulikuwa na kigango kimoja Kitwe, mara nyingine wanasalia Kitwe, mara nyingine Katoma.
Ndio.
Lakini parokia yenyewe ilikuwa ya Kashozi. Nilikuwa parokia ya Kashozi ambayo ndio parokia ya kwanza hapa Bukoba, hapa Kagera nzima ndio parokia ya kwanza. Ilianza mwaka 1872. Na mimi nikabatizwa Katoma kikiwa kigango cha Kashozi.
Kashozi.
Hivyo vitabu vyangu kuandikwa niliandikwa Kashozi. Hata mpaka nakwenda seminari, hata nakuwa padre, niko padre wa Kashozi.
Kashozi ambayo zamani ilikuwa ni kathedrali.
Ambayo zamani ilikuwa ni katedrali toka mwaka 1800 au tuseme pro katedrali, kwa sababu katedrali ya kwanza ilikuwa ni Bukumbi Mwanza, lakini mapadri, askofu mwenyewe alikaa Kashozi, hivyo katedrali ndogo ilikuwa ni Kashozi.
Ndio.
Sasa walipokata ya Kashozi ndio ikawa katedrali.
Una wazungumziaji wa misionari wa Afrika, White Fathers?
Wamisionari wa Afrika ndio wainjilishaji wetu, ndio walioinjilisha kuanzia, unajua mwaka 1878 walipotoka Ulaya wakaruka wakaanzia Tabora, wengine wakashuka mpaka Sumbawanga, mpaka Zambia kule Mbeya na wapi, wengine wakapanda kwenda Uganda. Mwaka 92 ndio wakaja Bukoba wakaanza kuinjilisha. Hivyo ndio waliotuinjilisha. Na mimi nilibatizwa na mzungu wa White Father, missionary wa Afrika, ndiye alinibatiza, Father Matthiessen ndiye alikuwa paroko wangu, ndio walionibatiza, ndio walionilea.
Ndio.
Hivyo nimekuwa nao. Nilipokwenda hata seminari ya Rubia nikakuta wakanifundisha kule.
Rubia.
Nilipokwenda Ntungamo wote walikuwa ni wao, walikuwa ni wasanii wa Afrika. Hivyo kwa kweli nimewapenda sana mpaka hata nakuwa padre, kwa kweli nilikuwa pamoja nao. Hata nikataka kuingia katika shirika lao, lakini basi haikuwezekana.
Aha. Baadaye utakuja utushirikishe namna ambavyo ulisali misa yako ya kwanza kule katika makao yao makuu. Mwaka 1962 hadi mwaka 1966 ulijiunga na seminari ya Rubia ambako ulisoma darasa la 8 mpaka la 12 kama sikosei.
8 mpaka la 12.
Na ulikuwa uko vizuri darasani?
Nilikuwa vizuri darasani. Unajua nilitoka katika, nilipomaliza shule ya msingi sikwenda seminari, nikaenda model school, ndio ilikuwa middle school pale Katoma.
Ndio. Ndio.
Nikaenda kule nimechelewa. Mwanzoni nikapata shida kwa sababu nilikuta wenzangu wameshatangulia, lakini baadaye nikaweza.
Ulipata daraja la kwanza katika masomo yako. Nini siri ya mafanikio?
Kwa kweli tulipofanya Cambridge nikapata first class.
Ndio.
Ni neema ya Mungu, lakini siri ni kujifunza. Ni kujifunza kwa, alafu na walikuwa wanafundisha vizuri. Walikuwa wanafundisha vizuri. Lakini sio sote tulipata first class, wengine walipata third, wengine nini. Lakini kwa kweli ni juhudi. Ni juhudi ambazo nimezifanya na kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewezesha.
Ni kweli ama ni utani tu kwamba miaka hiyo Rubya seminari kama Kilatini akipande vizuri unarudishwa nyumbani?
Kabisa kama Kilatini akiendi. Tena kilikuwa kigumu Kilatini. Kilatini kilikuwa kigumu kweli.
Ndio.
Lakini lazima ujifunze Kilatini. Ukishindwa Kilatini basi
Mhm.
afadhali hata ushindwe hesabu kuliko kushindwa Kilatini.
Okay.
Kwa sababu ndio walikuwa na ndio lugha mama. Unajua wakati ule wale wa misionari wale na wengine, kama unakwenda kama Ntungamo, tulipata bahati tukwenda tukajifunza kwa Kiingereza.
Ndio.
Lakini wengi waliokuwa kabla yetu walikuwa wanakwenda Ntungamo au Katigondo wakati ule wanajifunza kwa Kilatini.
Ndio.
Hivi lazima ujifunze Kilatini ya kutosha ili masomo iweze kuyasoma kwa Kilatini.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa una perform vizuri kwenye hesabu na masomo mengine, kama Kilatini kidogo kimekukimbia wewe.
Maana yake wewe hauna wito. Kwa nini ukimbiwe na Kilatini? Lugha ya kanisa.
Historia ya maisha yako ilibadilika tarehe 18 Machi mwaka 1972. Unaposikia siku hii, kwanza uniambie ulijisikiaje na siku hiyo wakati unapata hii taarifa kichwani kwako nini hasa kilikuja?
Mwaka 72 tarehe 18 ndio nilipopata daraja la upadre.
Ndio.
Nikiwa pale Roma. Nilikuwa bado karibu namalizia masomo ya uzamiri.
Ndio.
Hapo kwa kweli ilikuwa kitu kikubwa sana. Kwanza ilikuwa ni uamuzi mkubwa wa maisha, lakini pale nishaufanya baada ya kuja kuwa shemasi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 71, hapo nishaamua.
Ndio.
Nilikuwa sina tena wasiwasi, niwe padri au nisiwe padri. Ukisha kuwa shemasi umeshaamua. Hivyo siku ile nilipolala pale chini, na walikuwa wanaimba kwa Kifaransa, nakumbuka L'esprit de Dieu m'a choisi, l'esprit de Dieu m'a convoité. Ilikuwa nzuri sana. L'esprit de Dieu m'a envoyé à proclamer la paix, la joie. Yani nani, Roho wa Bwana amenichagua, ile ya Isaya ile amenichagua na amenipaka mafuta na amenituma niende kutangaza neno la Mungu. Yani ndio sababu wimbo huu nikiusikia unabaki kichwani. Hatuimbi Kifaransa lakini nausikia kila mara kichwani. Kwa sababu ndio pale walikuwa wananiwekea mikono. Na ndio hapo na mimi nikawa nani? Kawa kuhani wa Bwana. Ala, toka hapo. Toka hapo nikaandika kwenye nani kadi yangu, nitajongea altare yako, furaha yangu na heri yangu maisha yangu yote. Na sasa ni miaka 50, kujongea altare ya Bwana ni heri na furaha yangu katika maisha yangu.
Labda Baba Askofu utukumbushe vizuri. Umepata upadrisho ukiwa na miaka 24 na tatu, 23, kumradhi, 23.
Na tatu. 23.
Inasemekana kabla hujapata upadrisho ulikuwa tayari una kisomo kichwani. Na utuambie labda upadrisho ulipata nje?
Nilipatia Roma.
Ndio.
Nilipo najua Mwadhama Kardinali Rugambwa, Lauriani Rugambwa alinipenda nikiwa pale Ntungamo.
Ndio.
Tukaenda kwenda kutumikia misa kwake nini, na akanipenda mimi pamoja na pacha wangu Father Gaudiosi Rutakyamilwa, Mungu amweke mahali pema huko mbinguni.
Amen.
Ndiye akatutuma Roma. Roma mwaka 1968. Tumemaliza falsafa hapa Ntungamo, tukaenda Roma. Hivyo nikajifunzia pale Roma. Hivyo ilikuwa rahisi. Roma unakutana na watu kutoka nchi zote za misioni, unajifunza, ndio nikaanza kutembea, kaenda Ufaransa, kajifunza Kifaransa, nikaenda Perugia katika chuo kikuu cha Perugia, kajifunza Kiitaliano. Hapo yani kila kitu na kufanya nini kinakwenda vizuri. Kila kitu kinakwenda vizuri. Na hapo kwa kweli ndio tukafanya masomo, kapata shahada ya kwanza mwaka 70, kapata shahada ya pili mwaka 72 baada ya upadirisho. Hivyo kwa kweli ilikuwa ni chuo kikuu cha propaganda au chuo kikuu cha Urbaniana. Ndio nilikuwa najifunzia pale. Ilikuwa masomo mazuri sana, walimu wazuri, na ni pale vile vile tukapata upadirisho kwa mikono ya Cardinal Rossi. Alikuwa mtu kutoka Brazil.
Ndio.
Ndiye alikuwa mkuu wa kongregasio ya uenezaji Injili wakati ule.
Kwenye familia yenu kuna yeyote ambaye alishawahi kuwa padri ama kuna mtu yeyote alienda kwenye utawa, na ilikuwaje wewe ukajikuta umefika huko?
Kabla yangu hapakuwepo na baada yangu pamekuwa hakuna.
Ndio.
Sasa hivi ndio napata kijana mtoto wa mdogo wangu Evans ambaye ndiye amekuwa frateri sasa.
Ndio.
Naomba walau nipate mfuasi mmoja.
Ndio.
Walau nipate mfuasi mmoja. Natumaini anamaliza karibu falsafa sasa, hivyo mambo yanaenda vizuri. Sio wa jimbo la Bukoba, ni wa jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini natumaini atafika.
Ndio.
Namuombea sana.
Walau nipate mtu wa kunifuata nyuma. Lakini mbele yangu hakuna na umo katikati hakuna. Huyu ndiye amekuja sasa. Mimi miaka 50, yeye ndiye anakuwa yuko katika seminari kuu.
Na kabla ya kusoma misa yako ya kwanza kabisa katika nyumba ya makao makuu ya wamisionari wa Afrika White Fathers pale Roma, kabla ya kwenda kusoma misa ulipata bahati wewe ya kushikwa mkono na Baba Mtakatifu Paulo wa Saba?
Kwa kweli yani ilikuwa, unajua siku hizi ni afadhali kidogo.
Ndio.
Alipokuja Papa Yohana Paulo wa Pili anashika watu wengi mikono.
Ndio.
Lakini zamani kufika karibu na Baba Mtakatifu Papa, ilikuwa kitu sio cha kawaida.
Sasa hebu ndio.
Na kumshika mkono,
Utukumbushe kwanza, miaka 23 kijana umepata upadre na unapata bahati ya kushikwa mkono na Baba Mtakatifu.
ya kushika mkono wa Baba Mtakatifu.
Moyoni kwanza ulijisikiaje?
Unasema, yani tulipojipanga pale nikiona ile picha, bahati mbaya ile ya kushika mkono hakupigi, sinayo. Lakini wala nina ile tulipokuwa tumejipanga pale, tuko pamoja tuliopata upadirisho wakati ule, wakatukaribisha kwake, tukamshika mkono, kwa unapiga magoti, unamshika mkono, unabusu na pete yake.
Picha ya pamoja.
Unampiga magoti, unabusu mkono na pete yake. Alafu tukajipanga wakatupiga ile picha. Ile picha kwa kweli naipenda sana, kwa sababu ndio ile ambayo najikuta ndio mara ya kwanza nashika mkono. Baadaye nilikuja kushika mkono wa Yohana Paulo wa Pili kwa rais, lakini huyu kwa kweli ndio ilikuwa mara ya kwanza, na alafu baadaye ndio najisikia kwa kweli hapa mambo ni mazuri.
Na umemtaja Yohane Paulo wa Pili. Umemshika zaidi mara 7 huyu.
Kabisa, yani nimemshika sana. Na kuna mara moja bahati sikupata picha. Nimesali pamoja, nimekaa hapa kabisa misa takatifu. Unajua tulimuomba twende kusali pamoja naye na akakubali.
Ndio.
Sisi wa Tanzania tu.
Ndio.
Na mimi wakati ule ndio nilikuwa mimi kiongozi wa Tanzania. Hivyo tulipokwenda kusali, wakati tunasali pamoja, nikakaa hapa pembeni mwake kabisa, tukasali misa pale. Ilikuwa nzuri kweli. Ilikuwa nzuri kweli. Mara moja. Mara nyingine amenibariki, nilipokuwa nasherehekea miaka 10 ya upadre, tukaenda kule nikamwambia nasherehekea miaka 10, akanipa na akaniwekea na msalaba.
Ndio.
Picha hiyo naitunza vizuri sana. Siku moja alafu nilipokuwa katibu mkuu, tulipokwenda na maaskofu, kila mara anafanya nini?
Unakutana naye.
Anashika maaskofu wote na wewe anakushika. Ananipa hata na kabahasha. Na kabahasha, nakaelewa hapo? Nimepata na kabahasha kutoka kwake. Nimepata na kabahasha kutoka kwake.
Miaka ya 2018 kama sitakuwa nimekosea, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika parokia ya Rutete.
Aha.
Nilifika pale na nikabahatika kuoneshwa nyumba ambayo wewe ulifikia na hata kile kitanda ambacho mbeleni mbeleni kidogo ulilalia. Wamehifadhi vizuri. Nadhani wanatunza ile historia kwamba askofu msaidizi aliwahi kuishi hapa.
Mfadhe vizuri.
Umetoka Roma ukiwa padri kijana kabisa, unakuja kufanya parokia ya Rutete, mbali kidogo nje ya mji.
Padre kijana kabisa.
Kwanza ulipokea vipi ule utume wako?
Nilifurahi.
Ndio.
Unajua nilipokuwa padre kabisa, nikaja hapa, kazi yangu ni kuwatumikia watu. Wakanipeleka parokia la Mwemage. Na bahati nzuri paroko wa Mwemage akawa ananituma kule Rutete.
Ndio.
Kalikuwa ni kakigango. Akana nyumba ya mapadre kama nyumba ya mapadre, kanisa ndio lipo hivyo hivyo. Na bado tunajaribu kutia benchi, ilikuwa bado wanaketi kwenye majani, na kale kachumba kadogo kana vyumba viwili vidogo hivi ndio kalikuweko pale. Na kwenda kule ilikuwa nakwenda na baisikeli. Tena Mwemage kuna mlima mkubwa unashuka.
Ndio.
Hivyo kwenda kule ni kushuka, kuja ni kupanda mlima mkubwa. Lakini kwa kijana miaka 24 hapo, nishafikisha 24 hapo. Hapo 24 unakwenda kwa haraka sana. Na wala hata sikufikiria hata kununua pikipiki.
Ndio.
Nilikuwa nachukua baisikeli yangu na kwenda kule Alhamisi. Maana nabeba pasparam na kwenda nayo na vijana tunapanda. Nikienda pale nikaona pasparam tulizozipanda na furahi. Tukiwa kijana tukapanda na miti hiyo wameshaivuna, miti wameshaivuna, mingine yote wameshaivuna, wameshapanda na mingine. Alafu kale kanyumba kale kalikuwa kachumba viwili. Kachumba kamoja alikuwa analala yule tulikuwa anakaa pamoja nami, nisikae peke yangu.
Ndio.
Alafu na kachumba kingine niko peke yangu. Na kitanda ni kitanda kimetoka mfika Ulaya, umetoka Ulaya. Unakuja kwenye kitanda, mattress ni majani.
Ndio.
Naweka kwenye gunia hili na gunia hili, unaweka, unavikana magunia yale. Naweka kwenye kitanda, unaweka blanketi juu na unalala. Na nilikuwa naisikia vizuri sana. Nadhani katika maisha yangu ya uchungaji sehemu ninayoikumbuka sana ni Rutete.
Ndio.
Na ndio sababu nimepigana mpaka ikawa parokia. Ni Rutete. Na nikawatafutia wazungu nao waje kuonja pale.
Ndio.
Ila sawa na nyumba nzuri sasa. Usukumani, alikuwa missionary kule Rudenge Ngara Rukora, ndiye alianza mission ya Rukora, mission ya Kashishi kule nani Usukumani, akanifundisha utamaduni, jinsi ya kuhubiri watu, jinsi ya kukaa na watu. Unakuja na Na vitu vingi sana kichwani kutoka Ulaya, kano na sheria za kanisa, teolojia nini, lakini kuviweka kwenye utamaduni wa watu hapo.
Ndio.
Unakuta watu wamegombana katika ndoa, ile desturi zile.
Za nyumbani zile.
Alinifundisha nyingi sana. Alinifundisha vizuri sana kwa kweli, nafurahi.
Ukiachana na utume pale Rutete, ulibahatika kufanya kazi katika ofisi ya mhazini wa Jimbo Katoliki la Bukoba chini ya miaka 7, chini ya marehemu Padri Peter Mtashobia, ndio Monsignor, ndio.
Miaka 7. Padre Peter Mutashobya, Monsignor mwishoni.
Maisha yako kipindi hicho yalikuwaje? Ilikuwa ni miaka ya nyuma kidogo, na ulibahatika kufanya kazi pale Bunena hata kuchochea wito wa Mhashamu Askofu Severini Niwemugizi.
Pale Bunena kwa kweli nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa najiita brother kwa sababu nilirithi kazi ya brother.
Ndio.
Na kazi yangu ilikuwa ni kazi kabisa ya chini ya nani kabisa ya kazi. Kwenda kutafuta mizigo custom, kwenda kutafuta simenti kuizoa. Tena wakati ulikuwa kipindi cha wakati mgumu wa kufunga mikanda. Hivyo unapiga mstari kupata sabuni, unapiga mstari kupata soda, unapiga mstari kupata sukari, unapiga. Sasa nilikuwa natafuta vyakula, vitu vyote hivyo kwa ajili ya jimbo la Bukoba na jimbo la Rulenge. Kwa sababu ndio ilikuwa makao makuu.
Ndio.
Na vitu vyote unavipata hata Bukoba. Hivyo unapiga mstari wa kuomba ruhusa upate mgao. Ukimaliza kuupata unakwenda kupiga mstari wa kupata soda, wa kupata nani. Hapo ndio nilikuwa nakwenda na Askofu Niwemugizi.
Ndio.
Ananisindikiza. Mimi naendesha gari, yeye yuko pamoja nami.
Anakusaidia.
Tunabeba pamoja, tunapakia kwenye gari, tunafanya nini? Hiyo ndio tukaenda pamoja naye. Tukaenda pamoja naye. Ndio tulifanya kazi pamoja hizo. Kwa sababu alikuwepo na kazi za lori. Yeye kwa kweli kaona kijana huyu kwetu kumpika kwenye lori. Kwenda kubeba masimenti na nini kwenye lori hapana. Hivyo kawa namweka kwenye pick up yangu, tunakwenda tunasomba vitu hivyo, tunasaidia vitu vingi. Of course nakufanya mahesabu na nini na vitu hivyo. Na ndio wakati ule nikaona na ulazima wa kujifunza hesabu. Hivyo nikajiandikisha kwenye chuo cha Uingereza, British Tutorial College.
Ndio.
Nikajifunza uhasibu. Hivyo mimi ni mhasibu, sione. Na umekuja kunisaidia sana uhasibu.
Hongera sana baba.
Hivyo napoongea juu ya mahesabu naambia mapadre, hata nilipokuwa Dar es Salaam hata na Bukoba, nawaambia juu ya mahesabu ya parokia. Naelewa mahesabu ni nini? Ma balance sheet, manini manini, na hesabu vizuri.
Unahisi hizo hesabu zilikusaidia Baraza la Maaskofu kuhakikisha majengo yale yanasimama na vitu vingine?
Zilisaidia na majengo kwa kusimamia, kwa sababu Petro alikuwa anasimamia sana.
Ndio.
Niliyekuwa naye mhasibu alikuwa mkali sana kwa pesa. Na hiyo nimejifunza kwake, niko mkali sana kwa pesa. Napaswa kila mara kujiuliza kwamba niko mkali mno nadhani. Hivyo naomba na ushauri kwa sababu mimi katika pesa niko mkali mno.
Ndio.
Hivyo napaswa kila mara nyingine kupunguza makali, kupunguza makali. Nakumbuka wakati tunamalizia hii katedrali na tunakuja kufanya sikukuu ya kufungua ile katedrali, wakileta budget na kata. Sababu unakata mno, sema kata kata. Mabia yote ya nini haya kata. Lakini inasaidia. Hivyo nakuja nafanya vitu vingi zaidi kuliko pesa kwenda tu, kwenda tu.
Ndio. Kwenda tu.
Kwa sababu ni kitu tunachopata ni dhamana.
Ndio.
Pesa ni dhamana, sio ya kwetu. Sasa si mapadre na nini, ni dhamana. Umeifanyia kazi kwa kuhubiri, lakini si ya kwako. Imeletwa na watu ili ifanye kazi ya Mungu.
Ndio.
Hivyo ni dhamana na hauwezi kuitumia hivi hivi tu, kuitapakanya tu.
Tapakanya tu.
Hivyo kwa kweli nakuwa mkali kwa pesa. Nimejifunza kwa Father Peter, alikuwa mkali kwa fedha. Alafu na kujifunza ili mambo ya pesa.
Ulitangazwa kuwa askofu Disemba mwaka 1999 na kupewa daraja hilo tarehe 18 Machi ya mwaka 2000. Je, kipindi hicho kwanza utuambie ulikuwa wapi, lakini pia taarifa hii uliipokeaje wewe?
Kwa kweli hii taarifa nilipokea kwa mchanganyiko.
Ndio.
Kwa mchanganyiko. Siwezi kusema tu kwamba nilifurahi.
Mm.
Ilikuwa mchanganyiko.
Ndio.
Ilikuwa mchanganyiko. Wakati nilikuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu na nilikuwa katika kipindi changu cha tatu.
Ndio. Mm.
Nilifanya miezi 6 kwanza kama kaimu. Kwa sababu mwenzangu aliondoka katikati ya kipindi, Dr.
Ndio.
Slaa, nikashika pale kama naibu, alafu kaja kufanya vipindi vingine vitatu ambayo ni miaka 9 na miezi 6 ambayo nilikuwa kaimu. Nilikuwa namalizia kipindi cha mwisho na nilikuwa wameshamleta Baba Rutechura, Pius Rutechura aje ashike nafasi yangu.
Ndio.
Hivyo nilikuwa namuingiza. Najua sasa hivi namaliza na kwenda kupumzika.
Mm.
Na nikushaandika hata na Marekani, Boston University, wameshanikubalia niende pale kufanya tunaita sabbatical, yani mwaka wa pumziko baada ya kipindi kirefu cha kazi.
Ndio.
Hivyo kila kitu nilikuwa nimeshajipanga vizuri kwenda kupumzika.
Mm.
Na nakuja kumaliza mwezi wa 6 kazi, mwezi wa Disemba wanaitangaza kwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni cheo, lakini nilikuwa najua kazi iliyopo kwa kuwa askofu, kazi iliyopo kwa kuwa askofu msaidizi, kwa sababu askofu ni kazi nzito, una madaraka makubwa sana.
Ndio.
Pili, kama msaidizi una watu wa kutumikia kama askofu, kwa sababu sio katibu mtaasi, ni askofu.
Ndio.
Kuna bosi wako ambaye ni askofu kardinali, lazima naye msikilize vizuri. Kuna yani, nilikuwa nimeshajua, najua mzigo uliokuwepo. Hivyo nilikuwa nasema Mungu wangu, Mungu wangu, hapa nimepatikana. Lakini basi akasema Mungu ni mwema, mimi hapa nitume.
Baba Askofu, ulitushirikisha namna ambavyo ulipokea ile taarifa ya kutangazwa kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na ukatugusia kwamba ulikuwa unafahamu majukumu ambayo askofu ama askofu msaidizi anakuwa nayo katika jimbo, lakini ulisema yote ni neema ya Mungu na nitakwenda kuifanya hiyo kazi. Ni kweli utendaji wako mzuri ndio ambao ulimshawishi Baba Mtakatifu hata kukupatia nafasi ya kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, hasa ulipokuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, ile hali hukumaliza hata muda wako?
Niseme hivi, kama nilifanya chochote chema ndio iliwashawishi maaskofu na Kardinali Pengo kunipendekeza, kwa sababu Mtakatifu, ingawa nimemshika mkono mara nyingi, sidhani kama alikuwa ananikumbuka sana vizuri.
Ndio. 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 Maana watu wanaweza kusema bwana yule alikuwa anafahamiana naye yule. Amempa rafiki yake mwanae.
Lakini nadhani ni maaskofu pamoja na Kardinali Pengo.
Ndio.
Najua kwa kawaida kuja kuwa askofu, maaskofu mahalia ndio wanapendekeza jina au majina kadhaa, na katika majina kadhaa pale ndio Baba Mtakatifu anachagua kufuatana na maelezo ambayo amefanya nini, ambayo amempatia.
Ndio. Ndio. Mmempatia.
Hawezi kumpatia jina moja, anataka huyu, unapata majina kadhaa, basi yeye ndiye anakuja kuona nani yule, yupi amfanye nini, ampe. Hivyo nadhani kwanza ni maaskofu, badala ya maaskofu ambao ni watumikia kwa miaka karibu 9.5 kama katibu mkuu, ndio akasema kweli anafaa. Alafu na Kardinali Pengo tulikuwa karibu, kwa sababu nilipofika pale ndiye alikuwa makamu wa rais, alafu vile vile alikuwa wakati fulani ndiye mtu wa fedha.
Ndio.
Hivyo nimefanya kazi naye, hivyo akaona huyu tuweze tukafanya kazi naye vizuri. Hivyo basi ndio akapendekeza jina langu na Roma wakalikubali, basi ndio kawa askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam.
Nichokoze kidogo. Kwa miaka hivi karibuni kumekuwa na makatibu wakuu wazuri tu. Unahisi kuna ambaye anaweza akapata nafasi kama hiyo?
Unajua kuwa katibu mkuu na kuwa askofu sio rahisi.
Ndio.
Wanakuwa wamesha kupekua pekua. Unajua wanasema kitu kizuri usikipekue mno. Sasa ukikaa pale miaka pale wanakupekua pekua, yani wanajua kila kitu chako. Katika miaka hiyo 9 10, kwa kawaida ni miaka 6.
Ndio.
Kwa kawaida miaka 6 umesha kuondoka. Mimi wakaniongeza mingine mitatu. Nadhani ndio sababu nikaanza kupata pressure. Ongeza mingine mitatu. Hivyo wanakuwa wamesha kupekua mpaka waje kukubali kuwa askofu.
Ndio.
Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Aliyekuwa askofu kabla alikuwa ni Askofu Sangu, lakini alifanya miezi 6 tu. Hivyo alikuwa hawajamuona vizuri. Hawajamuona vizuri. Mayara naye alijaribu, lakini alikuwa kaimu. Wakati akiwa kaimu akamfanya askofu. Lakini kufanya kipindi cha ukatibu mkuu na huyo askofu ni vigumu sana. Wanakuwa wameshakujua mno na wewe unawajua mno vile vile. Ndio shida hapo.
Kwa hiyo mnajuana.
Mnajuana hivyo. Kwa kawaida sio kawaida katibu mkuu kwa askofu.
Na katika kipindi ambacho ulikuwa katibu mkuu, ni kweli ilikubidi kuacha pombe ili kuwashawishi na wafanyakazi wengine kupunguza matumizi ya kilevi kipindi cha uongozi wako?
Sijui nimepata wapi. Kwa kweli niliacha pombe. Nilipoingia pale baraza la maaskofu, kwa kweli kuna vitu vingine sikupenda kidogo. Nikaona afadhali mimi baada ya kuambia mwache pombe, niache mimi mwenyewe.
Uwe kiongozi wa mfano sasa.
Nikaacha. Na kweli toka hapo mwaka wa 92, 91, 92 sigusi pombe kabisa. Sigusi pombe kabisa. Na hiyo ilinipa nguvu ya kuambia wengine, jamani, mnywe kidogo. Mimi sinywi. Pombe sio dani. Basi kwa kweli na nidhamu ikawa nzuri sana katika baraza la maaskofu. Na nidhamu ikawa nzuri katika baraza la maaskofu. Ilisaidia sana.
Huenda hiyo baba imechochewa na ile kozi yako ya uhasibu. Maana ukishakuwa mhasibu pombe zikiwa zinaenda si ni pesa ile.
Ni pesa, alafu mtu akipiga pembe anatoa pesa kwa haraka zaidi. Lakini ukiwa haukunywa basi unajua kwamba pesa za watu utazitunza vizuri.
Ndio.
Na kazi ya ukatibu mkuu ni kazi nzito, ni kazi nzito. Kuna kazi ya uaskofu ni nzito, lakini kazi ya ukatibu mkuu ni kwambia ukweli, maana pengine ni nzito kuliko ya uaskofu.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa katibu mkuu wewe unaweza kuratibu na kuona mambo yote ya kanisa zima la Tanzania.
Ndio.
Kitu kikitokea, hata na askofu akiugua, wanakupigia wewe simu, jamani askofu ameugua sana na tujui tufanye nini.
Mm.
Wewe ndio ufanye mipango, tumpeleke hospitali gani, tumpeleke nje, tumpeleke wapi, na ufanye mipango. Hivyo majimbo yote yanakutegemea. Serikali inakuuliza wewe. Tunaona katibu mkuu kama nani Kitima pale, lazima ajue kila kitu, protocol na kila kitu.
Kitima.
Serikali inakutegemea wewe, uwaunganishe pamoja na kanisa. Watu wa kutoka nje wanakutegemea wewe, uwaunganishe pamoja na kanisa. Madhehebu mengine mbalimbali ya dini lazima uyaunganishe kuweza kufanya ushirikiano pale. Vitu vinavyofanya ni vingi sana, ni vingi sana. Hivyo ukiwa haunywi pombe inakuwa rahisi zaidi kuifanya kuliko kama unapata nafasi ya kwenda kuonjaonja, kwenda sijui wapi na wapi. Yani ile kutia vizuri inakuwa ngumu kidogo, inakuwa ngumu kidogo. Hivyo ukiwa katibu mkuu na shauri, acha pombe kabisa. Sio kwamba unywe kidogo, acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa. Hapo kwa kweli mambo utaweza kuyafanya.
Mhm.
Na kwa sababu inahitaji na muda mrefu.
Ndio.
Najua kama unakunywa pombe, pombe haunywi peke yako, unataka unywe na mwingine.
Eh.
Hivyo mnakwenda mahala faragha kunywa pombe. Hivyo mkienda kwa faragha, muda unakwenda, muda unakwenda na akili zinakwenda.
Mm.
Hivyo kwa kweli nadhani pombe ni kitu kizuri, sio kibaya, lakini sio chakula.
Ndio. Eh.
Unaweza kufanya bila. Na nawashauri wengine, anayeweza kufanya bila afanye bila.
Mm.
Afanye bila.
Mm. Na umewezaje kumudu baba kipindi chote hicho bila?
Na Askofu Rwemgizi hanywi pombe.
Nilimuuliza akaniambia hivyo.
Naye hanywi pombe.
Kwa sababu nakumbuka aliniambia wakati vijana wenzake wanatoka Bunena kwenda jioni jioni, yeye alikuwa anabaki na kusoma.
Hata katika maombi yangu nilisema pale kwamba wakati wenzake wanakwenda kutafuta tafuta, yeye yuko pale anasoma anafanya vitu.
Mm.
Ndio kasema huyu atakuwa padre mzuri.
Mm. Kwa kiasi chake kumbe inasaidia.
Inasaidia sana.
Mm.
Inasaidia sana.
Mm. Sasa turejee tena, labda nikurudishe nyuma kidogo. Safari yako ya uaskofu msaidizi kwa jimbo kuu la Dar es Salaam ilikuwaje? Na umefanya mengi, labda utushirikishe.
Kwa kweli ilikuwa nzuri.
Eh.
Mimi nimejitahidi kufanya mengi.
Eh.
Hiyo yafanya nimeyafanya. Nashukuru nilikuwa na ushirikiano mzuri na Mwadhama Polycarp Kanali Pengo, hata nilikuwa na mapadre upadrisho nini nini.
Mm.
Na watu na mapadri wa Dar es Salaam ni wazuri sana.
Ndio.
Wapadri wa jimbo na vile vile wa misionari. Wote nimefanya kazi nao vizuri. Ndio sababu siku ya kuniaga kanisa lilikuwa limejaa mapadri mpaka nikatokwa machozi. Watawa limejaa. Maana yake tulikuwa tumefanya nini? Tulikuwa tumefanya kazi nao vizuri.
Mm.
Na pale Dar es Salaam nimejaribu mambo mengi. Nianze la kwanza labda la habari.
Mm.
Kardinali akataka niwe mwenyekiti wa bodi ya Radio Tumaini.
Ndio.
Radio Tumaini ilianzishwa na Padre Galtier, Francois Galtier, mtu mwenye akili na uwezo mkubwa sana. Bahati mbaya mimi naingia pale, yeye anaondoka anarudi Ufaransa. Hivyo ilibidi nifanye nini? Nibebe hiyo kazi.
Ndio.
Nibebe hiyo kazi. Bahati nzuri alikuwa na wafanyakazi wazuri aliokuwa amewaweka pale, pamoja na mkurugenzi mama aliyekuwa pale na wengine wote walikuwa wanafanya kazi nzuri.
Mm.
Lakini ilikuwa ni kazi hasa kutafuta pesa, kwa sababu alikuwa anajua mahali pa kuchota chota pesa. Hivyo sisi pesa ni kupata watu wachangie na nini na nini. Kwa hiyo tumefanya vizuri mpaka tukafika mahala tukajenga mnara mkubwa na tukaanza television Tumaini. Tukaanza na gazeti la Tumaini Letu, vikaenda vizuri. Hivyo nashukuru sana, kuna watu wengi sana wamenisaidia pale. Siwezi kumsaidia kumsahau Mama Rupia ambaye alikuwa mmojawapo wa watu wa bodi, alimesaidia sana katika kazi zile, wakurugenzi waliokuwa pale, kwa kweli wote wamesaidia sana, wamesaidia sana.
Ndio.
Jambo la pili ambalo nilipenda kufanya na nijitahidi kufanya ni kutia, nilikuta wanaanza kufanya tegemeza jimbo.
Ndio.
Tegemeza jimbo haiwezi kufanikiwa kama hakuna uwazi wa pesa.
Eh.
Hiyo ni jambo muhimu kabisa. Nikamwambia wote na mapadre wote, hatuwezi kufanikiwa kama hatuna uwazi wa pesa. Mimi nilianzia hapa nikiwa kijana miaka 24, miaka 7 nachukua fedha.
Ndio.
Nikajifunza juu ya fedha. Hivyo jambo la kwanza ili kuja kufanya pale jimbo kuu la Dar es Salaam ni kutengeneza mwongozo wa pesa jimboni. Tukatengeneza mwongozo wa pesa. Baada ya kutengeneza, mwadhama akaukubali. Sasa ikiwa kila padre lazima afuate ule mwongozo.
Ndio.
Yaani waamini wajue ni pesa ngapi zimeingia, ni pesa ngapi zimetumika na zimekwenda wapi. Na wakishajua watachanga nyingi sana. Kama hawajui pesa ziko ngapi ndani ya mfuko na zinazotumika zinafanya kitu gani, hawachangi, wanadhani mna pesa nyingi tu ninyi. Lakini wakiziona ndio wanaona kwamba sio nyingi. Na kwa kweli nadhani imesaidia sana kwamba Dar es Salaam katika tegemeza jimbo imekwenda juu sana.
Ndio.
Na tulikuwa na kamati nzuri sana ya tegemeza jimbo, akina Father Benedict Shayo, akina Na watu wengine tu ambao tulikuwa nao pale. Na tumefanya kazi nzuri sana, kina Kayombo, akina nani, tumefanya kazi nzuri sana. Hiki kitu kimoja wapo. Kitu cha tatu ambacho nilipenda kufanya kazi mle ilikuwa ni kuimarisha jumuiya ndogo ndogo.
Ndio.
Mimi mwenyewe kwanza nikaingia katika jumuiya ndogo ndogo, Bikira Maria Mpalizwa pale Masaki.
Ndio.
Nilikuwa kabisa mwanachama kabisa, na Masaki ilikuwa nzuri sana. Tulikuwa na watu wakubwa sana na watu wadogo. Palikuwepo manani, mawaziri akina Mramba, akina nani, majaji akina Mbwana, akina Ihema, nani director wa mji nini, alafu na mama ntilie na wote walikuwepo wote wale na wafanyakazi. Tukiwa katika jumuiya ndogo ndogo, hakuna cha waziri, hakuna cha askofu, hakuna cha chote, tuko ngoma draw. Sote ngoma draw. Ilikuwa nzuri sana. Na ilikuwa mojawapo ya jumuiya nzuri sana. Na kwa sababu ya hilo nikaanza kwenda natembea katika maparokia mbalimbali na wananialika katika jumuiya ndogo ndogo.
Ndio.
Hivyo nakwenda nasali nao, nabatiza watoto wao, nafanya nini. Hivyo kwa namna hiyo kujaribu kuamsha zile jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu nadhania jumuiya ndogo ndogo ni kiini. Ni kiini kinachoweza kujenga kanisa Katoliki katika Tanzania. Hivyo nikiwa Dar es Salaam nilisisitiza sana katika jumuiya ndogo ndogo. Na nilijaribu kila Alhamisi vile vile kutembelea parokia moja.
Ndio.
Unakwenda asubuhi katika parokia, unakaa katika parokia ile mpaka jioni. Na kwa namna hiyo unajua parokia hii inaivaivaje. Unakutana na mapadre, unakutana na makatekista, unakutana na kamati tendaji, yani unakaa siku nzima. Sio kwenda kipaimara. Unajua ukienda kipaimara unakuta shamra shamra ba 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 ba, na huwezi kujua parokia inakwendaje.
Sherehe.
Lakini ukienda pale siku ya kawaida, asubuhi uko pale, mnakwenda pamoja, unakula pamoja nao, unakutana na vikundi, anakutembeza katika parokia. Hiyo na hiyo nilijaribu kufanya. Hiyo ilinisaidia kidogo kujua maparokia walau niliweza kuyatembelea yote. Nilikuwa iwe parokia ya wamisionari wazungu, wa Afrika, Wahindi, zote niweza kuzitembelea na nikaweza kuzunguka. Na wengine nasema picha nilikuwa natembea napanda milima huko na nini. Ilikuwa ni kitu kizuri sana. Hivyo kwa
Naona hujaacha bado kwenda jumuiya hata jimboni Bukoba.
sijaacha. Hata hapa Bukoba kuna picha nyingine zilikuwa zinatambaa kwenye mitandao, niko napanda milima hapa ya kwenda juu hapa Bunena juu.
Bunena juu huko.
Napanda katika jumuiya mbalimbali pale. Sio jumuiya yangu, niko katika jumuiya yangu, lakini katika jumuiya nyingine vile vile. Na kwenda kutembea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba katika jumuiya mbalimbali. Inasaidia sana. Na hata na wewe inakupa, unajua kama unapenda kitu hicho, na wewe inakuwa ni kama namna badala ya pombe kwenda baa na kwenda kutembelea jumuiya.
Kujumuika na watu.
Unajua badala ya kwenda kunywa pombe na kwenda fanya nini? Na kwenda kutembelea jumuiya. Na hiyo kinakuwa kitu kizuri sana. Alafu na kutoa vipindi. Nilikuwa napenda sana kutoa vipindi katika redio.
Ndio.
Hata tulikuwa na kipindi cha Chimba Chimba. Watu walikipenda sana kipindi cha Chimba Chimba pale Radio Tumaini, kilikuwa kizuri sana.
Tumaini.
Tulikuwa nakipenda sana.
Ukiwa na Judith na Gaudens.
Nilikuwa na Judas na Gaudens na Rose Mdami, basi watu watatu hao tumefanya kazi nao katika kutoa kile kipindi cha Chimba Chimba. Na kila mara moja kwa mwezi tulikuwa na direct line.
Ndio.
Maana wanapiga simu pale pale. Hakuna vya kumsikiliza mtu amsikilize, unataka kuuliza nini ya niulize. Swali lolote unalotaka wewe uliza tu.
Uliza.
Unauliza tu. Nilifanya pale miaka 6 katika kipindi cha nani cha Chimba Chimba, wanapiga simu. Nashukuru sana. Sikupata mtu wa lugha mbaya au wa matusi au wa maswali ya kejeli, wote walikuwa wanauliza vizuri.
Ndio.
Na walikuwa wanauliza ni Wakristo, wa Protestanti, wa Katoliki, wa Protestanti, Waislamu, wote walikuwa wanauliza.
Ndio.
Lakini walikuwa wanauliza maswali mazuri. Na unajibu, na wajibu, na wajibu. Walifurahia sana.
Na imesaidia sana.
Na mimi nilikifurahi.
Naona sasa hivi kwenye kipindi cha historia ya kanisa, siku ya maswali na majibu, hadi siku nyingine mnaongeza vipindi hata viwili, vitatu, maswali yanakuwa ni mengi.
Natumaini inatibanga na zile nanigonga pale vile vile. Na Patrick Tibanga na nigonga pale pale. Basi hivyo hivyo inasaidia sana, yani kusudi watu kitu dukuduku walionayo au kitu ambacho wakijui wakiulize.
Ndio.
Naweza mimi kaja nikahubiri we, nikapiga vitu we, lakini watu hawaelewi.
Ndio.
Lakini wakipata fursa ya kuuliza, unajua ni kitu gani kinachowatatiza na unafanya nini, unakijibu. Na katika maswali kwa kawaida nilikuwa sisemi waulize tu yani yule afundisha, hapana. Nasema uliza chochote juu ya kanisa. Usiniingize kwenye siasa au mahali pengine, lakini kitu chochote cha kanisa niulize, nitakujibu. Na kwa kweli nilikuwa najibu kila kitu, iwe ya ndoa, iwe ya katekisimu, iwe ya nini, basi unawajibu. Kwa kweli na hiyo nilipenda sana. Na vile nilikuwa rafiki wa magazeti. Magazeti walikuwa wananijia nijia, hasa wanapouliza mambo ya kanisa au mambo ya maadili ya watu, yao ya siasa, yao ya uchumi. Kama ni mambo ya adili, nadhani askofu au padre yoyote yule anapaswa kuwa nabii. Na kama nabii unapaswa kujibu na kusema Wewe unaonaje maadili ya nchi yanakwendaje, maadili ya binadamu yanakwendaje, maadili ya jamii yanakwendaje, vitu vinakwendaje? Hivyo nilikuwa naeleza hadi nilikuwa nafikiri na kuelezea vile vile vitu ambavyo kanisa inakwenda. Hivyo kuna vitu kwa kweli Dar es Salaam nipapenda sana. Walikuwa watu wazuri mno. Na hata leo nawapenda sana. Niko Bukoba nawapenda watu wa Bukoba, lakini watu wa Dar es Salaam sijawasahau. Ni sehemu ambayo nimekaa miaka 20, karibu 9.5 kama katibu, 10 kama askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam.
Kama katibu, askofu msaidizi.
Kwa kweli Dar es Salaam nawapenda, walikuwa watu wazuri sana, wamenisaidia sana katika kazi, nimefanya kazi pamoja nao na nimejisikia kwa kweli nimetoa mchango wangu. Pale nilipowakosea wanihurumie basi tu. Unajua ukikaa pale kuna kitu kingine utakwaza kwaza, utafanya nini?
Ndio.
Basi wanihurumie tu, lakini kwa kweli nimejitahidi. Nilijaribu.
Hongera kwa kazi kubwa ambayo umeifanya.
Nilijaribu pale kufanya.
Baba Askofu, inasemekana uliumwa ukiwa Dar es Salaam na marehemu Askofu Nestor Timanywa alikusii urudi Bukoba uje uugulie Bukoba, na kipindi hicho ulikuwa na maisha fulani, siwezi kusema kwamba yana utofauti ama la, ila tunafahamu wagonjwa namna ambavyo wakiumwa wanakuwa. Utatuambia kama ni kweli hayo yalikuwa ni maisha ya upweke hasa, ambayo nataka kufahamu nini kilitokea kipindi hicho.
Kilichotokea sijui ilikuwa ni kazi nyingi, sijui ilikuwa ni pressure gani.
Ndio.
Of course tangu nilipokuwa katibu mkuu pale mwishoni nilianza kuwa na pressure kiasi na kadri unavyokwenda umri.
Ndio.
Lakini kuja kapata stroke, kapata kiharusi.
Ndio.
Sio kiharusi cha mwili mzima bahati nzuri, lakini kiharusi cha juu pale. Na kwa kweli kiharusi, yani mdomo ulikuwa unafanya hivi, au, na jicho ilikuwa linatoka hivi. Ukiona picha zake zile sitakuonyesha, lakini basi zilikuwa jicho limetoka hivi, yani nisingeweza kufunga hili jicho.
Ndio.
Na mdomo huu ulikuwa umepinda kabisa. Nashukuru sana masista wa DMI wa Hindi pamoja na viongozi wao waliokuwa nao akina Anna na wengine, wakashauri niende India.
Ndio.
Wakanipeleka India kwa kweli kwa hela zao wenyewe.
Ndio.
Na wakanitunza kule kwa mwezi mmoja, napata matibabu. Nikapata matibabu walau kidogo, sikuweza kusikia maumivu sana, lakini nikarudi tena Tanzania, bado mdomo ulikuwa hivi, na kwa kweli hali haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri sana. Nilijitahidi, na mshukuru Madhamba aliniruhusu niendelee na kazi, nikaenda hata kutoa kipaimara, na nawashukuru watu wa Dar es Salaam.
Ndio.
Ndio niliwapenda sana. Unajua unapokwenda mdomo wako unafanya hivi. Sasa Wakristo nawaambia mimi sasa leo tutakuja, lakini wanakusikiliza.
Ndio.
Hata wengine wanataka kupiga picha na watoto wao, mdomo uko hivi, jicho linatoka. Kwa kweli nawapenda sana. Hawakunibagua, hawakunitenga.
Ndio, hawakukutenga.
Lakini kwa kweli maisha pale hayakuwa mazuri. Hayakuwa mazuri, kwa unaona kwa kweli nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka. Siku moja sikujua kwa nini, akaja Askofu Nestor Timanywa, akaja nyumbani kwetu, akalala pale kwangu.
Ndio.
Tukapiga soga, najua alikuwa anajua kupiga soga vizuri sana. Tukapiga soga, na katika soga akasema, lakini unaonaje wewe? Si uje Bukoba unisaidie kidogo, uje Bukoba unisaidie kidogo. Akasema baba, kwa kweli hivyo hapa mimi nitakuja tu hata kesho. Sijui alikuwa amepanga na maaskofu wengine au na nini. Baadaye nikasikia kwenye bomba naitwa Bukoba. Kwa kweli nilifurahi kwa sababu Dar es Salaam nilipenda, lakini na shughuli nyingi sana.
Ndio.
Na shughuli nyingi sana Dar es Salaam. Na basi. Hasa ule ugonjwa.
Ndio.
Kabla ya ugonjwa nilikuwa sina shida, nilikuwa nakwenda vizuri tu. Lakini baada ya ugonjwa ulihitaji kwa kweli kugeuza. Na singeweza kuchukua kazi kubwa. Nisingeweza kuchukua kazi kubwa. Nikarudi Bukoba na nashukuru sana nilipokuja Bukoba, kwanza mapokezi walionipa yalikuwa makubwa mno.
Ndio.
Yaani nishukia pale Karagwe, askofu wa Karagwe Almachius Rwengeza akanipokea na watu wa Karagwe na mapadre, hata na mkuu wa wilaya alikuwa Fabian Masawe ambaye baadaye kuja kuwa mkuu wa mkoa hapa, wakanipokea pale uwanjani. Unajua uwanja wetu ulikuwa unatengenezwa. Hivyo nikashukia Karagwe. Karagwe nikaja na maandamano. Nilipofika mpakani mwa Bukoba kakuta watu wameningoja, masista pale nini. Nilipofika kijiji changu cha Katoma pale, nyumbani, ilikuwa wewe.
Nyumbani.
Yani ni kama nilikuwa mtu mpya hapo.
Mpya.
Na kwa kweli hapo nikaanza tena upya.
Ukapata nguvu.
Kapata nguvu na pole pole sasa na mdomo kako kako, lakini sio kakubwa sana. Si unakaonaona kidogo hapa. Kako kako lakini sio kakubwa sana. Unajua haka kanatokana na ajali, nitakuja kuiongelea baadaye. Inatokana na ajali. Kako kapo lakini sio kabaya, sio haka. Kako kadogo kadogo tu. Basi ndio kaanza upya. Na nikaanza kufanya kazi Bukoba bwana.
Ndio.
Ita!
Mimi sijui kama niko mzuri, ninachojua mimi najaribu kujitoa kila nilicho nacho.
Yeah.
Popote pale utakaponiweka najaribu kutoa nilicho nacho. Niwe seminari Ntungamo nafundisha, nitajaribu kuwafundisha kwa nguvu zangu zote.
Ndio.
Vijana wangu walinipenda pale. Niwe Rutete kwenye kaparokia, nitafanya ninavyoweza. Niwe baraza la maaskofu, nitafanya ninavyoweza. Dar es Salaam, Bukoba, ndio ninachofanya. Sasa kama nafanya vizuri, Mungu namshukuru Mungu.
Ndio.
Namshukuru Mungu. Wanaonipata, wanaonisikiliza, wanaoniona nafanya kazi ndio wanaweza kusema kama nafanya vizuri au sifikii au naharibu muda wao, ndio wanaweza wakasema.
Ndio. Ndio.
Kama kuimbwa kwa kwenda binadamu hatuimbwi sana.
Ndio.
Hatuimbwi sana. Ingawa kwenye magazeti niko sana. Ikitokea kitu ambacho wana sio kizuri, watakusema kweli, lakini kizuri hakisemwi. Wanachokisema ni kile kibaya.
Kibaya.
Kitu kikitokea kitu kinani, ndio nakusema. Ndio nakusema.
Mm.
Kitu kizuri hawataki kusema. Lakini hiyo ndio binadamu. Kama unamtumikia Mwenyezi Mungu, kusema sio kitu.
Mm.
Kazi unayofanya ndio itakupeleka kwa Mungu.
Mm.
Na hiyo ndio muhimu sana. Na hiyo nadhani nimejitahidi. Na nafurahi.
Daha.
Na nafurahi, naridhika na maisha niliyoyaishi.
Hongera. Mhm. Hongera sana.
Asante.
Huenda watu wengi hawajui kuwa wewe ni mtaalamu wa kutumia kompyuta na mpenzi wa chombo hiko, lakini vile vile ni mtundu katika upigaji wa picha za video. Je, ni kweli hivi vilikufanya mwaka 1990 ukiwa Roma uitwe haraka urejea hapa, ule wito wa maaskofu kurejea kusaidia kupiga picha za video kipindi cha Baba Mtakatifu alivyokuja?
Kwa kweli picha napenda.
Ndio.
Nilipokwenda Roma mwaka 68, kanunua kamera kadogo. Nikiwa Roma nikaanza kupiga picha. Napiga picha, napiga picha. Niliporudi hapa wakati nafundisha niko Bunena, nikatengeneza ka studio.
Ndio.
Nikawa mimi mwenyewe naosha picha zangu. Sipeleki studio.
Ndio.
Nilikuwa naosha, nazipamba, nafanya nini. Hivyo kwa kweli nikaanza kupenda picha.
Mm.
Kaanza kupenda picha. Hata nilipokwenda Ntungamo, nikatengeneza ka studio.
Mm.
Nikawa nawafanyia picha nani wa seminari, picha zao za passport za nini.
Waseminari. Mm.
Julikuwa tuende studio tena. Napiga, naosha, nafanya. Na kwa kweli hapo toka hapo picha nikazifanya. Hata nilipokwenda Roma, Askofu Mayala akataka nimtafutie video ni kamera video kamera VHS, nikamtafutia nzuri, nikamnunulia, nikamfundisha namna ya kupiga.
Mm. Mm.
Alipokuwa anakuja Baba Mtakatifu akasema, wewe mwenyewe kuja haraka, uje upige picha hapa Mwanza. Kwa kweli ndio nikaongoza tume ya kupiga picha, pale Mwanza.
Mm.
Na juu ya kompyuta kwa kweli nazipenda.
Ndio.
Hata sasa hivi muda wangu badala ya kwenda kule kule uniambie jioni nafanya nini, nafanya kazi ya kompyuta.
Mm.
Nafanya kazi ya kompyuta. Nilipata kompyuta yangu ya kwanza mwaka 1989. Ilikuwa na megabyte 10. Na hiyo ya 10 ilikuwa ni ya kisasa kabisa, ile laptop.
Mm.
Na kuja kutazama kusoma lazima uwashe kwenye screen ndio uweze kusoma.
Mm.
Ilikuwa haina mwanga wa kutoka ndani, ulikuwa unawasha nje pale.
Eh.
Ndio nikaanza MS DOS.
Eh.
Ndio unajua kwamba Alt F1, Alt F2, Alt ndio unajua ile watu wanaona F1, F2, F3, F4 hawajui kazi zake.
Zile shortcut. Eh.
Lakini mimi ndio nilikuwa najua kazi zake zile. Na zile kama ulianza kompyuta na MS DOS unajua kompyuta kweli.
Ndio.
Unajua kompyuta kweli. Na Word Perfect na vitu kama hivyo.
Mm.
Hivyo toka mwaka 89 nimekuwa na kompyuta. Kwa sababu 89 nilikuwa naandika thesis. Wakati wa kuja kuimalizia ili ya uzamivu ilikuwa vitu viwili. Au nilipe lira milioni 2 nimpe mtu anichapie, au ninunue kompyuta hiyo nichape mimi mwenyewe.
Eh. Mm.
Nikaamua kununua kompyuta nikachapia mwenyewe. Natoka hapo kwa kweli.
Mm.
Hata na wataalamu wa kompyuta hawa akina Reagan tunaendana wa kisasa. Sasa imeendelea vizuri sana.
Ndio. Mm.
Hata nilipokuja baraza la maaskofu nilikuta hakuna kompyuta.
Ndio.
Kalikuwa na kompyuta kadogo ambako alikuwa jua atafanya nini, katika nani mbili, diskette mbili.
Mm.
Ndio kanunua kompyuta kwa ajili ya secretariat. Ofisi zote muhimu nikaweka kompyuta mle ndani. Na kwa kweli tukaanza secretariat ikawa computerized. Ya Dar es Salaam ikawa computerized. Tulipotoa report iliyochapwa na kompyuta kwa maaskofu mwaka 91, walipoiona wakafurahi.
Ndio. Eh.
Yaani kwamba walikuwa wanapita tu, oh nzuri, safi, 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 safi. Kwa sababu ilikuwa imechapwa vizuri.
Ndio.
Walikuwa wamepata kwa mara ya kwanza ripoti iliyochapwa na kompyuta.
Mhm. Na hilo la kupenda kompyuta ndio linakufanya wewe unachelewa kulala usiku. Unasoma sana.
Usiseme hilo. Wajua wakasema ndio inakuuguza. Kwa kweli kulala kabla ya saa 6 haiwezekani.
Unasoma sana. Ndio.
Kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujifunza.
Ndio.
Kuna vitu vingi vya kujifunza, programs za kujifunza, Vya kusoma, internet nini. Tena hasa baada ya kuja internet, bwa inakuwa vigumu sana.
Ndio.
Nikiwa kwa mfano nikiwa Dar es Salaam, kwa sababu nilikuwa natumia sana internet.
Ndio.
Nilifika mahala nikawa provider.
Mm.
Yaani nikaanza kuunganisha majimbo kwenye chumba changu nikiwa askofu msaidizi.
Eh.
Jioni wote wanatuma na niza, nawaambia kutoka saa hii mpaka saa hii nitakuwa kwenye line.
Ndio. Eh.
Hivyo tuma email zenu.
Mm.
Na mimi nazituma Roma Signis zinaruka.
Eh. Ah.
Walikuwa yani provider walikuwa ni wachache sana.
Eh.
Hivyo mimi nilikuwa nimetia pale kwangu kompyuta ya provider kutoka Signis.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimeiomba nikiwa baraza la maaskofu, nilipotoka kule nitaka kuitumia.
Mm. Ndio.
Nikaipeleka kule, nikawa ndio nikaanza kuwafundisha watu, maaskofu wote, majimbo yote namna ya kutumia kompyuta.
Mm.
Na wakapitia kwangu, wanatuma email, wanatuma nini. Kwa kweli nilipenda sana.
Mhm.
Na kwangu nikaweka, ndio nikaweka ile nani mnatumia sasa.
Mm.
Nikaweka mnara juu kwenye nyumba yangu pale pale Masaki.
Ndio.
Na mnara yule kawa nakwenda direct kwa yule provider.
Ndio.
Hivi hakuna kupitia simu. Unatoka kwenye kompyuta yangu inaenda kule mara moja, moja kwa moja.
Inaenda kule direct. Mm.
Hivyo nakuwa na muunganisho mzuri sana.
Mhm.
Nyinyi ndio mnatumia code. Tulianza zamani jamani, ndugu yangu. Tulianza zamani sana. Hiyo ni miaka 2000 eh.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, mpendwa mtazamaji, hii ni Safari ya Wito na leo nipo na Mhashamu Askofu Method Kilaini, askofu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Anaendelea kutushirikisha juu ya safari yake ya wito. Nina imani kwamba katika sehemu hii ya pili umepata kusikia mengi ambayo kwa namna pekee labda huenda hukuwahi kuyasikia, na ndio hii inakuwa maana ya Safari ya Wito. Nani alifahamu kwamba Baba Askofu ni mtaalamu wa kompyuta hata kuweza kuprovide internet kwa maaskofu wengine katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, hata kuwafundisha namna ya kutumia kompyuta. Yote haya tumepata kuyafahamu hapa katika kipindi hiki cha Safari ya Wito. Nikusihi sana usikose sehemu ya kipindi hiki na uendelee kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Radio Maria Tanzania, vivyo hivyo kuwashirikisha na wengine kuendelea kutembelea katika channel yetu, vivyo hivyo katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Pia usisite kutembelea katika YouTube channel ya Radio Mbiu Sauti ya Faraja, kwani utaendelea kupata mwendelezo wa kipindi hiki cha Safari ya Wito.
E Mungu, naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.